Kwa majina naitwa Bernard Fabian Malima, diwani mteule kwenye kata yetu hii ya Kawe. Na mshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 17 mwezi wa 8 nilichukua fomu kwenye ofisi za usimamizi wa uchaguzi kwenye kata yetu ya Kawe. Lakini leo pia nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kata ya Kawe kiongozwa na mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi na wanachama wote kwa kunisindikiza leo siku ya tarehe 20 kwa ajili ya kurudisha fomu hii. Lakini wanakawe wategemee mambo makubwa zaidi, tunakwenda kuboresha sehemu za miundombinu, elimu pamoja na afya kwa ujumla. Chama chetu cha Mapinduzi, kawaida katika uchaguzi ukianza kunakuwa kila mtu anaamini upande wake kwa maana ya demokrasia, lakini wewe mwenyewe ni shahidi hapo, unaona mwitikio wa watu ni mwingi, lakini hatuna makundi. Wagombea wote tuliogombea nao tumeshirikiana leo kwenye kurudisha fomu, kwa hiyo tuko vizuri. Tunategemea kupata kura nyingi sana za Mheshimiwa Rais, lakini na mbunge ambaye atateuliwa, na kura nyingi pia kwa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kawe.
Katika hili unamhakikishia vipi Mheshimiwa Rais, manake kakuteua na kama
Nishukuru Sekretarieti ya CCM Taifa kwa kuona jina langu, wanaamini ni kama nuru na mwanga kwenye kata yetu hii ya Kawe. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais kama Mwenyezi Mungu atajalia na kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo wa kata hii kwamba tutafanya kile ambacho yeye anataka, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo, na mimi niko tayari kwenda kusimamia maendeleo kwenye kata yetu hii ya Kawe. Lakini pia nimhakikishie Mheshimiwa Rais inawezekana kata ya Kawe ndio kata ambayo itaongoza kwa kumpa kura nyingi, kumkusanyia kura nyingi zaidi, kwa sababu tunao miradi mingi ambayo amewekeza kwenye kata yetu. Kwa hiyo tuko tayari kumpa ushirikiano wa kutosha ambapo yeye anahitaji. Kwa majina naitwa Bernard Fabian Malima, diwani mteule kwenye kata yetu hii ya Kawe. Na mshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 17 mwezi wa 8 nilichukua fomu kwenye ofisi za usimamizi wa uchaguzi kwenye kata yetu ya Kawe. Lakini leo pia nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kata ya Kawe kiongozwa na mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi na wanachama wote kwa kunisindikiza leo siku ya tarehe 20 kwa ajili ya kurudisha fomu hii. Lakini wanakawe wategemee mambo makubwa zaidi, tunakwenda kuboresha sehemu za miundombinu, elimu pamoja na afya kwa ujumla. Chama chetu cha Mapinduzi, kawaida katika uchaguzi ukianza kunakuwa kila mtu anaamini upande wake kwa maana ya demokrasia, lakini wewe mwenyewe ni shahidi hapo, unaona mwitikio wa watu ni mwingi, lakini hatuna makundi. Wagombea wote tuliogombea nao tumeshirikiana leo kwenye kurudisha fomu, kwa hiyo tuko vizuri. Tunategemea kupata kura nyingi sana za Mheshimiwa Rais, lakini na mbunge ambaye atateuliwa, na kura nyingi pia kwa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kawe.
Katika hili unamhakikishia vipi Mheshimiwa Rais, manake kakuteua na kama
Nishukuru Sekretarieti ya CCM Taifa kwa kuona jina langu, wanaamini ni kama nuru na mwanga kwenye kata yetu hii ya Kawe. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais kama Mwenyezi Mungu atajalia na kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo wa kata hii kwamba tutafanya kile ambacho yeye anataka, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo, na mimi niko tayari kwenda kusimamia maendeleo kwenye kata yetu hii ya Kawe. Lakini pia nimhakikishie Mheshimiwa Rais inawezekana kata ya Kawe ndio kata ambayo itaongoza kwa kumpa kura nyingi, kumkusanyia kura nyingi zaidi, kwa sababu tunao miradi mingi ambayo amewekeza kwenye kata yetu. Kwa hiyo tuko tayari kumpa ushirikiano wa kutosha ambapo yeye anahitaji.